Fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu yule South Africa niliruzi, lakini Meja Semunyo akasema hapana, hebu sasa njoo onyeshe nini wa Tanzania. Na mimi kikweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyo tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada mimi kuruzi hili pambano nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi atawaponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania. Pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promoter wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promoter huyo aliyofariki, lakini pia tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO bara lake zito. Mimi naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania mpaka unampiga KO uje bara lake zito. Hata ukimwangalia kakangu Dula mpaka unahakikisha Dula unamlaza ile KO asinyanyuke, uje bara lake ni zito. Hata sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga sisi KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini sehemu hiyo anajua kuchagua buti nyingi sana na anajua kupangilia buti, lakini na sisi tutamwomba pia na Morogoro tupate angalau watu wawili waje kuwakilisha. Hilo ni ombi bwana promoter Semunyo, naliomba